Mwenyezi Mungu tumepata ushindi. Yeah.
Kwa namna Yanga ambavyo umeiona wachezaji ambao wameingia, unahisi wataifikisha Dar es Salaam Young Africans kama ilivyokuwa msimu uliokwisha?
Sio nahisi uhakika kwa kikosi kile ambacho nilichokiona.
Eh?
Yaani kile kikosi namba 1 namba 2, yani sijui ni hiyo tarehe 9 sijui tukutane tuweke kikosi gani kwa na Azam. Namba 1 namba 2.
Eh?
Mimi naamini kikosi changu kiko vizuri kuliko, yaani naamini mimi nimefanya usajili mzuri kuliko timu zote za ligi kuu mwaka huu.
Wewe.
Ya mimi nakwambia mwenyewe si umeona game.
Simba amemshusha ngoma huko Miquissone.
Sawa, wale wanasajili kwa miamko, sisi hatupo kimiamko. Sisi tunasajili wachezaji.
Bwana.
Wazetu wasajili kwa sababu ya miamko.
Eh.
Mashabiki wametaka Miquissone, nani? Miquissone wamemleta.
Eh.
Mashabiki wamemtaka Ngoma wamemleta. Sisi hatusajili kimiamko na sisi tushavuka huko. Sisi tunasajili kwa malengo. Mchezaji unamtaka tunamleta pale. Wao wasajili hata kisajili nani kimiamko. Sisi hatuko hivyo.
Wanasema wakina Baka watalamba sana nyasi mwaka huu.
Kwa kigeni kipi labda? Chakula baka kula manyasi.
Sema yule msiyempenda kaja Luis Miquissone wamemtambulisha leo.
Babu, mzee, hakuna geni.
Eh. Eh. Eh?
Kwa Miquissone hakuna geni. Labda wangemleta Ronaldo labda sisi tungeona game.
Bwana.
Lakini kwa Miquissone ni mchezaji tu ambaye wa kawaida tu.
Eh?
Ya, ila kutoka nao wenyewe wana imani nayo, wacha wana imani nayo. Ila kwa sisi Miquissone ni mtu wa mchezaji wa kawaida. Labda mimi pale ningeshangaa wangemleta labda Ronaldo au Messi. Ningeona kweli umefanya hivi.
Yule eh.
Lakini Miquissone, sawa sawa, mtu uchukue matapishi yako urudishe na mdomoni.
Ah?
Ya.
Kapige lali yule.
Sawa, sawa sawa, matapishi yako yachukue yatapike, uyatie tena mdomoni kwa Miquissone.
Eh?
Ya, ni mchezaji wa kawaida tu kwetu sisi. Wewe umeona, simuona leo vifaa watu wadogo wadogo tu wanaamini kama mimi.
Eh.
Ilo balaa lao acha kama alivyo. Yanga ile mwakani nitanenepa zaidi hapa.
Yule namba 6 aliyemchukua airport naye umuogope?
Babu, nimekwambia wanasajili kwa miamko. Yule Anje Injari ukimgusa tu miaka 30.
Wewe.
Mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu. Sio unamzungumzia nani wanambeba airport?
Fabrice Ngoma yule.
Ukimgusa tu lembe.
Eh.
Mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu. Sasa pesa atatusumbua nani? Nimekwambia wanasajili kimiamko. Sasa sisi tuko hivyo kusajili kwa miamko.
Lakini nyumba yangu wanasema mnajifariji usoni tu, mkikaa vyumbani nyonyo mnasema mziki upo.
Hakuna mwaka wote Simba akosa kujifariji.
Eh.
Ushanielewa? Mwaka jana wenyewe walijifariji hivi hivi, hata mwaka huu. Kwa hata anaongea ni hakuna geni. Sisi tumeshazoea. Na hakuna mtu shabiki mmoja wa Yanga ambaye anaihofia Simba. Mimi kidogo naihofia hata nani? Singida, lakini sio Simba.
Ah.
Simba ni timu tu ya kawaida tena sana.
Skudu mbwembwe nyingi, lakini wanasema mwisho mali hamna kitu pale, ni Kisinda aliyechangamka.
Wanajua mpira kwanza, watu wanasema hivyo.
Ah?
Hao wanasema tuko jana miamko. Wanajua mpira?
Nasema hivyo bwana.
Wanamjua mchezaji vizuri?
Eh.
Hao wanasema kimeamko tu. Hiyo siku habari nyingine babu.
Eh?
Kuna vitu vivifanya hapa na Messi hajawahi kuviona, hata Messi mwenyewe hajawahi kuvifanya.
Eh?
Messi mwenyewe hajawahi kuviona vitu vifanya Skudu pale leo.
Ah.
Mimi nilikuwa nimeviona leo.
Eh.
Usione sijachangamka furaha. Tangu asubuhi saa 12 niko hapa, kwa hiyo uchovu tu, lakini furaha nilikuwa naye mwenyewe.
Wanasema Skudu ni Kisinda aliyekuja kwa jina la South Africa bwana. Yaani mnatamba lakini ni Kisinda fulani mmemtoa lakini mkamrudisha kwa jina la South Africa. Hana mali wanasema hajafunga wala nini, namba jezi mmempa kubwa 6.
Kwani Kisinda alikuwa mbovu?
Eh?
Kisinda alikuwa mbovu?
Sawa wanavodai sasa.
Ndio maana nikakwambia wasipende wasipige pige kelele, wapende kwanza mpira na muangalie mchezaji.
Eh. Eh.
Sio pige pige kelele, sio Kisinda changamka, sio nini. Muangalie mchezaji, nimekwambia. Vitu alivyofanya leo hapa, mimi mchezaji kwa sijamfuatilia vizuri. Leo nimemwona vizuri. Vitu alivyofanya leo, Messi mwenyewe hajawahi kuvifanya, alifanya Ronaldinho.
Eh?
Vitu alivyofanya pale leo alifanya Ronaldinho, sio Messi.
Mayele ameondoka Dar es Salaam Young Africans kwa msimu unaokuja mtafurukuta kweli wananchi mtatetema.
Mayele na Yanga, Mayele kweli, Mayele ni mchezaji mkubwa na kaifanyia mazuri Yanga.
Eh.
Umeshanielewa? Lakini mimi na Yanga naamini Yanga ni kubwa kuliko hata Mayele.
Eh.
Umenielewa? Mayele anakuja Yanga, kaikuta Yanga ashachukua vikombe 27.
Eh.
Ushanielewa? Vikombe 27 ndio yeye hajakuwepo. Kwa hiyo kaondoka yeye, atakuja mwingine atafiti.
Eh.
Nayo bana analeta pale sasa hivi.
Eh.
Mayele mara 8 yake.
Ah?
Dawa meno.
Wanasema hivyo hivyo tu.
Nakwambia dawa ngoma analeta pale Mayele mara 8 yake.
Eh.
Mayele wa kawaida yenyewe sasa bora yule aliondoka Mayele kuliko hata huyu. Nakwambia balaa lake baba.
Kwa inakuja mashine hiyo.
Mashine ya kufa mtu, siri yetu hatukwambii ni nani. Mashandisho yenyewe habari ya siku hizi mna mambo mengi nyinyi.
Kwanza Mayele hajapewa thank you.
Eh.
Mayele hajapewa thank you.
Waandishi habari sasa hivi nyinyi mna mambo mengi, ukapenyezewa hapa nyewe, nyumba yangu aliniambia.
Eh.
Na karo mwenyewe roho huyo na kifaa kinashuka hapo baba.
Mambo yataonekana pale Tanga lakini Azam huyo Faisal anakuja kuwakanda sasa.
Na mimi na hiyo Tanga. Yaani mwembe mnazi umepanda mwenyewe kuzidi kimo.
Ah. Ah?
Ni kitu ambacho kiwezekani.
Unasema kwamba?
Mnazi umepanda mwenyewe, mwembe kwako mwenyewe uani.
Eh. Eh.
Upate tabu tena bana, mbesa nazichuma vipi saa hizi?
Mm.
Faisal ni mchezaji wa kawaida na vile vile.
Eh?
Amsumbui mtu wote babu.
Haya yamekuwa hayo tena jamani.
Mchezaji wa kawaida tu Faisal.
Baada ya kuondoka Yanga lakini.
Sio baada ya kuondoka hata kipindi iko Yanga. Kwanza tushasahau kwanza kama kwa mchezaji anaitwa Faisal.
Yeye imeenda. Eh.
Faisal kwa namba ngapi hapa Yanga?
Eh?
Alikuwa anacheza namba ngapi hapa Yanga Faisali?
Ndio tukuulize sasa, kwani si alikuwa mchezaji wenu lakini?
Nishasahau, ilikuwa mwaka gani? Nakwambia nishasahau. Mlikuwa mwaka gani Faisali?
Faisal yule aliyefunga goli dhidi ya Tanzania Prisons hapa.
Ah, ni tushasahau sisi bwana, sisi hivi tuambie kina Mkude ndio tunajua sisi sasa hivi.
Haya huyo.
Za asubuhi Dakota de la Vida kafanya kazi kubwa mno, namna ambavyo alikuwa anatulazimi, yani vile anavyoendesha tamasha tunashangilia vibe mwanzo mwisho, lakini DJ Albi alikuwa yuko vizuri. Kwa hiyo sauti imeondoka kwenye sehemu nyingi, lakini sauti imekuja kukata eneo gani sasa? Unajua kwa nini sauti imekatika? Sauti imekatika muda ambao vile vishibobu vinapigwa, ule muda ambao unaona Max Nzengeli ana balaa zito pale, ndo sauti ilikuwa inaanza kukatika, manake kila kinachofanywa.
Ndio nilikuwa nakuja huko sasa.
Eh bwana, sijai kuona kocha ana roho mbaya kama Gamondi.
Umesema
Huyu ni adui wa makocha wote waliopo sasa hivi Tanzania.
Gamondi huyo.
Bora Profesa Nabi alikuwa na huruma. Kocha anakuja ana siku 12 tu, anajua kwamba tayari ana vikosi viwili, kipindi cha kwanza kikosi kingine, kipindi cha pili kikosi kingine, alafu huoni pengo.
Alafu moto huo.
Sio mchezo ujue. Huyu Gamondi ana roho mbaya, atakuja kuua watu.
Tuzungumzie kukosekana kwa wachezaji kama Fiston Mayele, Juma Shabani, yani Kibangala ambao walikuwa ni waandamizi kwenye timu yenu msimu uliopita. Vipi, umeona pengo lolote?
Bado kwangu bado naweza nikasema mapema sijaona pengo lolote. Nikiangalia kwa nafasi ya fullback wa kulia kwa Juma Shabani, Kibwana bado yuko vizuri kwenye performance kubwa, na nafasi namba 2 kwanza fullback ya kulia yule yao ndo alivyoingia ndo balaa kabisa, yani yule ndo amenikausha sauti, sio mchezo.
Kibabage.
Kwa hiyo kwenye nafasi ya Juma Shabani mimi nishamsahau na tumeshamalizana hapa. Kwenye eneo la Fiston Kalala Mayele, Kennedy Musonda alivyosogezwa pale juu, umeona goli alilofunga, halijawahi kufungwa goli lile kwenye uwanja huu. Sijui kama mnalitambua hilo. Mpira wa chop nje ya 18 chuma inaingia, goli bora kabisa tumelishuhudia leo hapa. Kwa hiyo kwangu Kennedy Musonda akicheza nafasi ya striker, nadhani tutakuwa na msimu bora kwa Kennedy Musonda. Kama kule kaondoka Power Dynamo, kacheza kwa nusu msimu, kafunga goli 11 na assist 4. Ina maana akipewa msimu mzima akiwa kama top striker kwenye timu yetu, nadhani atafunga zaidi ya goli ambazo Mayele amewahi kufunga kwa msimu mmoja. Kwa hiyo mimi mategemeo yangu kwa namna ambavyo namuona Musonda alivyo mjanja mjanja, mwepesi, ana uwezo wa kuwakimbia mabeki. Musonda ana uwezo wa kufikisha hata goli 22 kwa msimu kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Godi, story kubwa imekuwa ya Max, ni kama amewashangaza watu wengi hivi leo.
Kaka, kuna balaa lingine leo alijacheza pale, Zizu Pacome. Huyo naye ukimuona anaitwa Zizu Pacome.
Ushaanza kumwita Zizu. Sio Zouzoua.
Mimi yule kwangu ni Zizu Zidane, fundi wa mpira. Ukimuona huyo, huyu Max pia unaweza kaanza kusahau, lakini kiufupi ni kwamba usajili wetu tuliofanya hakuna hata mmoja aliyetuangusha, wote wamefanya vizuri.
Eh bwana, Ally Kamwe imetoa tangazo rasmi kuanzia leo Mkude hatupaswi kumuita nungunungu.
Yes.